أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati. Qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tungali tukiendelea na mfululizo wa darasa yetu inayozungumzia suala la ukhalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika darasa yetu iliyopita tulijaribu kuangalia wajibu wa kuweka khalifa baada ya Bwana Mtume. Tukaona rai za madhehebu za Kiislamu kuhusiana na kadhia hii. Madhhab za Ahlul Bait, Mashia Ithna Asharia pamoja na Ahli Sunnati wal Jamaa wanaona ni wajib kuweka khalifa baada ya Bwana Mtume, ingawa juu ya uwajibu huu wamegawanyika kwenye sehemu mbili. Ahli Sunnati wal Jamaa wanaona ni wajib kwa watu kuweka khalifa, na madhhabi ya Ahlul Baiti Mashia wanaona ni wajib kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka khalifa kama tulivyoona kwenye darasa yetu iliyopita. Na makundi yote mawili yakasimamisha huja na dalili juu ya kile ambacho wanaamini. Lakini baadhi ya maulama wa Khawarij wao wakasema sio wajib kuweka khalifa, si wajib kwa Mwenyezi Mungu wala sio wajibu kwa watu kuweka khalifa. Tukalizungumza kwa kirefu jambo hili, na mwisho mwisho au mwanzo mwanzo mwa karne ya 20 kukajitokeza kina Sheikh Ali bin Abdurrazzaq katika madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, wakaja na hujja pia vile vile na rai ya kuunga mkono Khawarij kwamba si wajib kuweka khalifa baada ya Bwana Mtume. Pamoja na tulioyazungumza kwenye darasa yetu iliyopita na dalili zilizosimamishwa kwa makundi yote yaliyoenda kwenye rai wanayoiamini juu ya suala la ukhalifa, lakini Mashia juu ya itikadi yao kwamba ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchagua khalifa, na Ahli Sunnati wal Jamaa kwenye rai yao ya kwamba sio uchaguzi wa khalifa sio jukumu la Mwenyezi Mungu, ni jukumu la watu.
Mapote yote mawili haya yakasimamisha dalili ya Qur'ani juu ya rai yake, yani masunni juu ya rai yao ya kwamba ukhalifa ni jukumu la watu kuchagua khalifa, wakasimamisha dalili ya Qur'ani juu ya jambo hili. Na mashia kwenye rai yao ya kwamba ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu kuchagua khalifa, nao wakasimamisha dalili yao ya Qur'ani inayounga mkono maoni yao hayo. Kwa ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa wamestadil na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwepo kwenye Surat Shura aya 38 inayosema bismillahir rahmanir rahim, walladhina stajabu lirabbihim wa aqamu ssalata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wale ambao stajabu lirabbihim, wameitikia wito wa Mola wao, wakashikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatekeleza sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Stajabu lirabbihim wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa amruhum shura bainahum, na mambo yao au na jambo lao ni kwa kushauriana baina yao, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa yale tulio waruzuku huyatoa. Aya hii ndugu zangu katika Surat Shura, sababu ya kushuka kwake ni kuhusiana na kuelezea namna jamii ya Al-Ansar, ya watu wa Madina, namna walivyokuwa na mshikamano katika kuendea mambo yao. Wameitikia wito wa Mola wao, wakaupokea Uislamu, wakapokea Muhajirin, wakasikiliza mafunzo ya kidini, wa aqamu sala, wakasimamisha swala, wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ilikuwa wanakaa wanashauriana, kila mmoja anatoa rai, kama ambavyo neno shura kwenye lugha ya Kiarabu linavyomaanisha, imma kwa watu kukaa kila mmoja akatoa maoni na mwisho wa siku wakaazimia kwenye jambo moja kama kilugha inavyo tafsiri, ama kwa maana ya mtu kutoa istakhraja ra'ya asaiba, ametoa rai ambayo ndiyo sahihi, watu wakaenda kwa mujibu wa rai hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa anawasifu watu wa Madina juu ya jambo hili. Taqriru alistidlali bihadhihi alaya, namna ya kutoa dalili kwa aya hii nayo inavyozungumzwa na ndugu zetu ni kwamba aya hii ni mutlaqa, pamoja na kwamba imewashukia al-Ansar, watu wa Madina, wakielezewa juu ya mwenendo wa mambo yao, lakini aya imekuja sababu ya kushuka kwake haiwi kuwa ni karina muqayyada, kuwa ni karina inayoweza kuifanya aya hii ihusiane na suala la al-Ansari peke yao, bali tunaweza pia kuichukua kuifanyia kazi na sisi ambao si katika al-Ansar, kwa kukaa na kushauriana baina yetu na kuazimia Kwa sababu aya imesifu kitendo hicho. Tayib. Na kwa kuwa ukhalifa, ndugu zangu, kwa mujibu wa aqwali za wenzetu, hauna nasun shar'i, hakuna dalili ya kisheria iliyopo kwa Mwenyezi Mungu au kwa Bwana Mtume inayobainisha namna ukhalifa uwe vipi, inayobainisha sharti zake ziwe namna gani. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo inapaswa watu wakae shura baina yao na kuliamua jambo hili. Hii ni dalili ambayo inatumiwa na ndugu zetu. Nasi tukiangalia aya hii tunapata mambo kadhaa, ndugu zangu, ambayo yanapingana na hoja inayosimamishwa na ndugu zetu kwa kushikamana na aya hii kuhukumu suala la ukhalifa. Kwanza ndugu zangu, hii aya laisat fi maqami tashri'i, aya haiko kwenye namna ya kuweka sheria ya kwamba watu waende kwa mujibu wa sheria hii. Aya haibainishi sheria, bali aya inawasifu, inaelezea kwa kuwasifu al-Ansar kwa namna mambo yao yalivyokuwa. Aya haiko kwenye makamu, haiko kwenye mazingira ya kuweka kanuni na sheria inayowawajibika watu wengine kufuata sheria hiyo, bali iko kwenye kuelezea mwenendo wa watu namna walivyokuwa. Hivyo basi, kwa msingi huo, iwapo tutakuta katika Qur'ani kuna aya inayoelezea suala la ukhalifa na kwamba uende namna gani, aya hii inabidi tusiifanyie kazi, tushikamane na aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihukumu suala la ukhalifa. Niwape mfano ndugu zangu, ndani ya Qur'ani ipo aya pia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haiwi makana limu'minin wala mu'mina idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa muumini mwanamme au muumini mwanamke pindi anapohukumu Mwenyezi Mungu na Mola wake na Mwenyezi Mungu na mtume wake amran, wanapohukumu juu ya jambo lolote lile, haiwi kwa muumini wa kike na wa kiume wawe na khiari juu ya jambo hilo. Kwa tunapata aya mbili zote zinazungumzia maamuzi katika mambo. Aya kwanza, wa amruhum shura bainahum, mambo yao waumini ni kwa kushauriana baina yao. Aya pili inasema haiwi kwa muumini wa kiume na wa kike, Mungu na mtume wakihukumu jambo wawe na khiari katika jambo hilo. Kwa kuna mambo anahukumu Mungu na mtume, waumini hawana khiari, na kuna mambo ambayo Mungu na mtume hakuhukumu, waumini waweza kuwa na khiari ya kupanga na kukaa shura kwenye jambo hilo. Hivyo basi, suala la ukhalifa yapaswa tujiulize, je, si katika mambo ya Mungu na mtume na kwamba sisi hatuna khiari? Au la, ni jambo Mungu na mtume hawakuliingilia, hivyo tuna khiari ya kukaa shura na kuliamua? Natija ni kwamba tunapaswa tuingie sasa kwenye Qur'an tuone, je, kuanzia mwanzo, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna aya iliyozungumzia suala la ukhalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Iwapo tutaikuta aya, basi aya hii ya shura itakuwa haina nafasi tena, na iwapo tutakosa aya, naam, pengine aya hii itakuwa inayo nafasi. Huu ni mulahadha wa kwanza. Mulahadha wa pili, aya hii ya shura, ndugu zangu, haikubainisha ni kina nani wakaishura. Hivyo kwa kuwa hakuambiwa ni fulani na si fulani wakae, maana yake wote inabidi kila mmoja abari dhima yake, ahusike juu ya aya, atekeleze hili la shura, la kukaa shura na kuchagua khalifa. Swali ni kwamba je, kwa mujibu wa historia kuanzia khalifa wa kwanza, khalifa wa pili, wa tatu, kuna shura iliyokaliwa kuchaguliwa khalifa na kila mmoja akahusika kubari dhima yake kwa mujibu wa aya hii? Je, khalifa wa kwanza ilikaliwa shura ikaamuliwa kwamba huyu ndiyo khalifa? Khalifa wa pili kulikaliwa shura ikaamuliwa huyu ndiyo khalifa? Khalifa wa tatu kuna shura iliyokaliwa ikaamuliwa, kila mmoja akatoka kwenye dhima yake kwa mujibu wa aya. Hili nalo ndugu zangu halikutimia kihistoria kama tutakavyoona kwenye mfululizo wa darasa yetu hii huko mbeleni insha Allah. Naam. Pamoja na yote ndugu zangu, kwa ushahidi huu bado wakaamini ukhalifa wa wale ambao wamekaa kwenye mtiririko wa utawala baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Pamoja na mapungufu haya bado ikaaminiwa ukhalifa na uimamu wa wale waliochukua hatamu za uongozi baada ya Bwana Mtume. Na baada ya kukaa, ndugu zangu, kukasimamishwa dalili juu ya ukhalifa wao. Taban hapa yabidi uwe macho kidogo kuyasoma mambo. Fikra ni ya shura, mafuhumu alkhilafa, suala la ukhalifa kwa ndugu zetu kwa mujibu wa wanavyotuambia na ilivyo kwenye vitabu ni suala ambalo Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliliacha kwa watu, watu wakachagua. Tayib, fikra ni shura. Tatbiqan, kwenye utekelezaji wa hili, je, khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne kwa mfano, imetimia kwa shura? Ukiuliza ushahidi wa ukhalifa wa khalifa wa kwanza, kumesimamishwa ushahidi mwingine ndugu zangu, nao ni kama ifuatavyo. Dalili za ukhalifa wa makhalifa zinagawanywa kwenye sehemu kuu mbili, kama alivyoandika Abdul Hadi al-Fadhli kwenye kitabu chake Khulasatu Ilmi al-Kalam. Sehemu ya kwanza ni an-nassul jali, dalili ambazo ziko wazi kabisa. An-nas, ukisema an-nas maana yake kuna dalili ya kisheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu au Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na si shura tena. Zipo nususi za wazi zilizomo kwenye vitabu zinazosimamishwa, Hasa na maulama hawa almuasirun juu ya ukhalifa wa makhalifa. Kwa mfano, ndani ya Sahihu al-Bukhari kitabu al-Ahkam babu al-Istikhlaf, hadithi ya 7220 inasema hadathana Abdul Aziz ibn Abdillah hadathana Ibrahim ibn Sa'ad an abihi an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi qal atat an-nabiyya imra'atun. Naeleza nas an fulani, ametuhadithia fulani, ametuhadithia fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa Muhammad bin Jubair bin Mut'im, kutoka kwa baba yake. Qala, amesema baba yake Muhammad bin Jubair bin Mut'im, atati nabiyya mra'atun, alimjia bwana mtume mwanamke mmoja. Ni nani? Hakutajwa hapa. Fakallamathu fi shay'in, akamzungumzisha bwana mtume juu ya jambo fulani. Naftaridh, alimuuliza baadhi ya maswali kwa mfano, akajibiwa na bwana mtume. Faamaraha an tarji'a ilayhi, akamwamrisha bwana mtume yule mwanamke kwamba nirejee tena baadaye au muda mwingine. Qalat, yule mama akamwambia bwana mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araaita injiitu, waonaje nitakapokujia wewe, walam ajidka, kisha nisikukute nisikupate, nifanyeje? Hadithi inasema kaannaha turidu lmauta, kana kwamba yule mwanamke alimuuliza vile bwana mtume kwamba nikija alafu nisikukute ukawa umeshakufa wewe, nifanye nini? Lakini hii ni jumla mu'taridha, ni sentence ambayo imeingia tu, rawi ndio ambayo ameiweka hapo. Qala, bwana mtume akamwambia, illam tajdini, usiponikuta, naftaridh utakapokuta nimeshakufa, faati Aba Bakarin, basi mjie Abu Bakar, atakuwa yupo kwenye nafasi yangu mimi. Hii ni dalili inayosimamishwa kuthibitisha ukhalifa wa khalifa wa kwanza kwa nafsi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Katika Sahihu Tirmidhi, hadithi ambayo Al-Albani ameisahihisha kwamba ni hadithi sahihi, taban ziko nyingi. An Ibn Mas'ud, imepokewa kutoka kwa Ibn Mas'ud na nyingine kutoka kwa Hudhaifa al-Yaman, riwaya mbalimbali, nyingine ni dhaifu, nyingine ni sahihi. Hii ameisahihisha Albani. Inasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu lake na juu ya kizazi chake, iqtadu billadhaini min ashabi min ba'di, au iqtadu billadhaini min ba'di min ashabi Abi Bakrin wa Umara, ongokeni kupitia wawili baada yangu katika masahaba wangu ambaye ni Abu Bakar na Umar. Uongofu wenu Uchukueni kutoka kwa wawili hawa, wafuateni hawa. Waqtadu biahdi Ammar, pia ongokeni bihadi ya Ammar, kwa uongofu hidaya wa Ammar bin Yasir. Watamassaku biahdi ibn Mas'ud, lakini pia vile vile shikamaneni na kiaga cha Abdullah bin Mas'ud, akiwa nasihi, akiwapa miongozo, mfuateni Abdullah bin Mas'ud ambaye na yeye ndiyo rawi wa riwaya, yani shibhul musadara. Tayib, hizi ni nafsi ambazo ndugu zangu zinasimamishwa kuonyesha ukhalifa wa khalifa wa kwanza pengine na wa pili. Na ukimsoma Ibn Taymiyyah kwenye Minhaji Sunna kwa ushahidi huu anapingana na kila ambaye anaonyesha kwamba Abu Bakar si sahihi kuwa khalifa, kwani tayari ameteuliwa na Bwana Mtume, na Bwana Mtume asingemchagua kuwa khalifa ni kwa sababu yeye si katika madhalimu, kwa sababu aya inasema kwa mujibu wa maelezo yake, la yanalu ahadi dhalimin, kiaga changu hiki cha ukhalifa cha uongozi wa kidini hapati ambaye ni dhalimu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Abu Bakar au Umar hawezi kuingiwa na suala la dhulma, kwa kuwa Bwana Mtume asingemchagua lau ingekuwa ni dhalim. Taban, anayesoma Minhaji Sunna kuna vituko vingi vipo ndani ya Minhaji Sunna ya Ibn Taymiyyah. Ndugu zangu, ukiziangalia nafsi hizi unapata maswali ya kujiuliza, na swali kubwa ambalo tuko nalo leo ni kwamba je, mbele ya madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa Bwana Mtume ameacha khalifa au hakuacha? Swali kubwa hili la kujiuliza mbele ya ndugu zetu Ahli Sunnati wal Jamaa, je, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alichagua khalifa ama hakuchagua? Kama amechagua Bwana Mtume, fikra ya shura ina usahihi gani baina yetu? Fikra ya kwamba Mtume hakuchagua khalifa, watu wakae wafanye shura, na watu wakakaa Saqifa Bani Saida wakachagua khalifa, hili litakuwa na usahihi gani ambalo linathibitishwa kupitia aya? Na kama Bwana Mtume hakuchagua khalifa, nini tafsiri ya hadithi hizi? Ndugu zangu, kiuhalisia ni kwamba hizi ni riwaya zilizotungwa ili kupingana na riwayat zilizopo kwa madhhabi ya Ahlul Bait kwa Mashia, zinazoashiria kwamba Bwana Mtume amemchagua Ali bin Abi Talib na Ahlul Bait wake kwenye nafasi ya ukhalifa baada yake. Na ndiyo maana riwaya hizi ndugu zangu zikaponyoka zikaingia na zikapingana na nadharia ya kwamba Bwana Mtume hakuacha khalifa kama tunavyoambiwa. Huku ndani ya vitabu tunakutana riwaya za namna hii. Hii ni nafsi ambazo ziko waziwazi zinazothibitishwa au kuzungumzwa juu ya ukhalifa wa makhalifa. Lakini ushahidi mwingine unaosimamishwa ndugu zangu ni suala la kwamba Khalifa Abu Bakar aliamrishwa na Bwana Mtume wakati Bwana Mtume ni mgonjwa aswalishe watu.
Kitendo cha kwamba yeye ana udhur wa ugonjwa akaamrisha kwamba mwambieni Abu Bakar aswalishe watu, ni dalili kwamba alimwachia khatamu za uongozi wa umma lau atafikiwa na faradhi yoyote, lau atafariki. Hii nao ni dalili pia vile vile ndugu zangu inayosimamishwa juu ya ukhalifa wa Khalifa Abu Bakar. Lakini inapingana pia vile vile na riwaya mbalimbali kutoka kwa madhhabi ya za Ahli Sunnah wal Jamaa, riwaya zinazoonyesha Bwana Mtume ameamrisha sallu waraa kulli birrin wa fajir au kulli barrin wa fajir, swalini nyuma ya kila mwema na muovu. Kwa suala la kuswali nyuma ya mtu halina fadhila kwa upande wa wenzetu. Lakini pia vile vile tarikhian kuna utata kwamba je, aliswalisha au alitoka Bwana Mtume yeye mwenyewe akaswalisha? Lakini pia je, amri ilitoka aambiwe yeye ndo aswalishe, ama kuliingia mambo hapo katikati ikawa sasa aambiwe yeye aswalishe khalifa wa kwanza? Sasa kuliingia tukio hili kitarehe sana, lakini haikuthibiti kwamba kweli aliswalisha watu kama Bwana Mtume alipata kutoa hiyo amri inayoambiwa aliitoa. Na dalili nyingine ya tatu ni shura, kama tulivyogusia. Dalili ya kwanza na zile hadithi, dalili ya pili ni amri ya kuambiwa aswalishe, na dalili ya tatu inayosimamishwa ni suala la kwamba kulikaliwa shura Saqifa Bani Saida. Na hii ndugu zangu ndiyo dalili kubwa iliyotumiwa na maulama wengi wa Ahli Sunnati wal Jamaa, wale ambao ni kudama, sio awa ambao ni wa sasa, wale wakale wengi wamekwenda kwenye rai hii. Rai ambayo ndugu zangu lau utaitafiti ndani nje inakupa natija ni ya kwamba hakuna shura iliyokaliwa. Anaeleza Ash-Shahrustani katika kitabu chake Al-Milal wa Nihal, akielezea suala la shura, anatuambia ikhtalafa almuhajiruna wal ansaru fiha, waliikhtilafiana muhajirina na ansar kuhusiana na suala la ukhalifa. Faqalat al-ansar, yani walizozana sana walipofika Saqifa, kila mmoja ataka khalifa atoke upande wao. Al-Ansar, watu wa Madina, wanasema sisi tuchague khalifa. Al-Muhajiruna waliohama kutoka Maka kuja Madina wanasema khalifa lazima atoke kwetu sisi. Wakaikhtilafiana, ukawa ni mzozo mkubwa. Faqalat al-ansaru, ansari wakasema minna amirun wa minkum amirun, kwetu sisi kutokee kiongozi na kwenu pia atokee kiongozi, kwa tuwe na makhalifa wawili. Baadhi ya vitabu vinasema Umar aliposikia kauli hii akasema haiwezekani panga mbili kwenye ala moja, ni jambo haliwezekani. Fujo ikawa kubwa mno. Wattafaqu ala raisihim Saad bin Ubada, Al-Ansar wakaafikiana wenyewe juu ya kiongozi wao awe ni Saad bin Ubada, huyu ambaye alifanya visa baadaye kufikia mpaka kuuawa na ikaambiwa majini, jini ndo ambaye amemuua. Kisa kirefu kuhusu yeye. Suala la ukhalifa lina ukina sana ndani yake. Wakati wakizozana vile, Al-Ansari wanasema kiongozi wetu ni huyu, wastadrakahu Abu Bakarin wa Umaru. Pale pale Abu Bakar na Umar wakaja wakawadiriki kwenye ule mzozo, kiongozi awe nani? Ansari wanasema kiongozi wetu awe huyu, Muhajirin wanasema la.
Wakahudhuria Saqifa Bani Saida. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akamwambia Umar, sababu Umar alikuwa kama ambaye ataka kuzungumza kitu. Nasi hii inasema wakati wanatoka kwa Bwana Mtume, wao waliambiwa, jamani, watu wako Saqifa wanachagua khalifa. Abu Bakar na Umar walikuwa wako nyumbani kwa Mtume huku, wakaondoka mbio kuja Saqifa. Kwa nini watu wamekaa wanachagua khalifa kule? Wakati wako njiani, Umar akawa anasema, nilikuwa nina mambo na waza kuyazungumza, lakini sikusema mpaka tumefika pale. Wakati tumefika pale, Umar akataka kuzungumza, Abubakar akamwambia, maha, nyamaza. Fahamida Allah wa athna alayhi, Abubakar akamhimidi Mwenyezi Mungu akamsifu. Wa dhakara ma kuntu qaddiruhu fi nafsi, Abubakar akaanza kuzungumza yale mambo ambayo Umar anasema nilikuwa ndiyo ni dhamira yangu ndani ya nafsi yangu ni yatamke hayo. Fakaannahu yukhbiru an ghaibin, akawa Abubakar kana kwamba anazungumza kwa ghaibu yaliyomo ndani ya nafsi yangu anazungumza yeye. Mpaka mwisho Ansari wakawa kana kwamba wanakubaliana na yale yanayozungumza Abubakar. Wakati wameweka kukubaliana na yale maelezo, famadadtu yadi ilaihi, nikanyosha mkono wangu kwake Abubakar. Fabayatuhu, nikampa bai'a. Wabayaahu nnasu, na watu wakaja kumpa bai'a wote, kumpa kiapo cha utiifu kwamba wewe sasa ndio kiongozi. Wasakanatil fitna, na fitna ile ikapoa. Ala, Umar anasema tambueni na mjue, inna bai'ata Abi Bakar kanat faltatan, hakika bai'a ya Abu Bakar, kiapo cha utiifu akapewa ukhalifa yeye, ilikuwa ni jambo la ghafla tu, halikupangika, hakuna shura iliyokaliwa watu wakachagua, si kwa kunyosha vidole, si kwa vikaratasi, si kwa namna yoyote ile. Hakukuwa na shura, bali ilikuwa ni falta. Waqallahu almuslimina sharraha au lilmuslimina sharraha, alihifadhi Mwenyezi Mungu kuwahifadhi Waislamu juu ya shari yake. Faman aada ila mithliha faqtuluhu, yeyote atakayerejea jambo kama lile basi muweni. Fa ayyuma rajulin bayaa rajulan min ghairi mashura, mtu yeyote yule akitokea kutoa bai'a kwa mtu mwingine pasi na shura, min almuslimina, kwa kushauriana Waislamu, fa innaha taghirra, hiyo itakuwa ni alhalak, amejiingiza kwenye maangamivu. Yajibu an yuktala, inapasa wote wawili, aliyepewa bai'a na aliyetoa bai'a wauliwe. Akazungumza hivi, na hii ikawa ndiyo bai'a aliyoipata Abu Bakar. Swali ni kwamba je, hii ndiyo shura? Ilman kwamba waliokuwepo pale Saqifa hawakuwepo Bani Hashim wote, walikuwa nyumbani wakishughulika na kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hakuwepo Abu Sufyan kwenye shura ile, hakuenda, hakuwemo. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa ni mashghul juu ya kumwandaa Bwana Mtume Muhammad, naye hakuwepo katika ile shura. Na ndiyo maana anatuambia fayalillahi walishura. Jamani, ilikuwa ni shura kweli iliyokuwepo, iliyofanyika? Hivyo shura, ndugu zangu, haikutimia kama anavyotueleza Umar bin al-Khattab, bali anatuambia kanat falta, Lilikuwa ni jambo limetokea pasi na mpangilio wowote, imetokea tu ghafla, hakukuwa na shura, na Mungu alihifadhi Waislamu na shari ya jambo lile, lakini ulikuwa ni mtihani mkubwa. Shura, ndugu zangu, ni mujarradu nadharia, ni suala la nadharia tu, halina utekelezaji wowote tunaouona katika machaguzi ya makhalifa wote wanaotajwa kwamba wamemkhalifu Bwana Mtume wakakaa nafasi yake. Lakini naambiwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam kwenye Nahjul Balagha anaunga mkono suala la shura pale alipomwambia Muawiya, fa inna bai'ati bil Madina lazimatika wa anta bisham, mpaka mwisho wa maelezo ya Amirul Mu'minin kwenye Nahjul Balagha. Hii ndugu zangu tutaizungumza katika kukamilisha hoja za ndugu zetu Ahli Sunnah wal Jamaa juu ya ukhalifa na namna ambavyo hoja hizo zote pamoja na kuwa ni zao, lakini hakuna hata moja iliyotimia katika uchaguzi wa khalifa yoyote miongoni mwa makhalifa waliotawalishwa na ndugu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.